Tunafahamu kuwa wekundu wa Msimbazi Simba tayari wako Ismailia Misri huko kwenye pre-season ya kujiandaa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Wachezaji pamoja na benchi la ufundi tayari wamekwisha kuwasili huko, wana siku kadhaa sasa na wamekwisha kuanza mazoezi yao ya kujiweka vyema, kufahamiana vyema kwa kocha pamoja na wachezaji. Lakini kuna maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, hasa mashabiki, kwa wachezaji ambao bado hawajapewa thank you na Simba na bado hakuna taarifa zao zozote, lakini hawapo kunako kambi ya Simba Misri. Mchezaji ambaye alikuwa anauliziwa ni Moses Phiri, lakini mchezaji mwingine alikuwa anauliziwa ni Kibu Dennis, bila kusahau Aubin Kramo na pia Aishi Salim Manula. Lakini kiongozi kutoka wekundu wa Msimbazi Simba Crescentius Magori ameweza kufunguka na kuweka wazi waliopo waliko wachezaji hao. Amezungumza kuhusiana na Moses Phiri, alitolewa kwa mkopo ndani ya miezi 6, lakini kwa sasa wamekaa kuona kwamba hawahitaji tena kuendelea naye, hivyo mazungumzo ya amani kabisa ameweza kufanyika na wamekwisha kuelewana Moses Phiri kuto kuendelea kuwepo katika mitaa ya Msimbazi. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis tunajua tayari alikwisha kusaini mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo taarifa zake ni kuwa alikuwa kwenye mapumziko na amechelewa kurejea na kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa upande wa Aishi Salim Manula, Magori amedai Aishi Salim Manula swala lake bado lipo kwa CEO. Kulikuwa kuna taarifa juu ya Aishi Manula kwenda kujiunga na timu ya Azam FC, hivyo mambo bado hayajawekwa wazi. Taarifa ndo hiyo ambayo imetolewa kumuhusu Aishi Salim Manula. Lakini kwa upande wa Aubin Kramo, Crescentius Magori ameweka wazi na kusema kwamba mchezaji watamtoa kwa mkopo. Mazungumzo yanaendelea kama wamtoe kwa mkopo au waweze kuachana naye kabisa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mazungumzo yanaendelea kwa upande wao. Hivyo kama ulikuwa na maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na wachezaji hawa ambao hawajaonekana kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Ismailia Misri, basi majibu yake yameweza kupatikana. Utuambia kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unahisi bado wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanamhitaji, huenda angekisaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Tumzungumzie mchezaji Moses Phiri pamoja na Aishi Manula ambao hawa tetesi zao pamoja na Aubin Kramo ambao hawa tetesi zao zinazungumzwa, wana uwezekano mkubwa wa kutokuwepo kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Utatujuza hilo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV.